Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024/2025 ambapo klabu ya soka ya Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya kombe lile la shirikisho barani Afrika, kombe la ndani la Azam Sports Federation Cup huku sasa likiitwa CRDB Sport Federation Cup, bila kusahau kombe la ngao ya jamii na michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wamejipanga kufanya mazuri, ndiyo maana wamejifungia huko nchini Misri katika kambi ya wiki tatu wakijiandaa kabla ya kurejea nchini Tanzania. Ikumbukwe Simba Sports Club wanatarajia kurejea nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi Julai, kwa sababu tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 watakwenda kuhitimisha kile kilele cha siku ya Simba Day ili kuweza kuonyesha nini ambacho wameweza kukiandaa mbele ya mashabiki wao, kwa sababu kuna wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa. Kwa hiyo ni muda sasa wa Simba kwenda kuwaona au wachezaji wapya, je, yaliyomo yamo. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi Julai, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kuzindua jezi ile kile kilele cha siku ya Simba Day kiweze kufana kwa mashabiki kuweza kuvaa jezi mpya na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuvaa jezi mpya. Ikumbukwe mdhamini ambaye ndiye anatengeneza jezi za klabu ya soka ya Simba ni Sandaland the only one. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mzabuni huyu ndiye ambaye amepewa tena tenda ya kutengeneza jezi mpya kwa msimu mpya 2024/2025. Kwa upande wa jezi mpya za klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba tarehe 22 siku ya Jumatatu ama tarehe 23 siku ya Jumanne ya mwezi Julai, yani mwezi wa 7 mwaka huu 2024, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kuzindua jezi zake mpya kwa msimu mpya wa mashindano ya kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ifikapo siku ya Jumanne ama Jumatatu, mbivu na mbichi kuhusiana na jezi mpya za klabu ya soka ya Simba zitakwenda kujulikana. Msimu uliomalizika klabu ya soka ya Simba waliweza kuweka ubunifu kwa kuzindua jezi zao mpya katika mlima wa Kilimanjaro. Safari hii tunaona kwa upande mwingine Simba wapo kimya mpaka sasa, hawajasema watakwenda kuzizindulia wapi jezi zao, lakini tunajua wote Simba ni klabu ambayo inapenda kufanya vitu kwa ubunifu. Kwa hiyo huenda wakaja na jambo jipya kuhusiana na uzinduzi wa jezi zao mpya kwa msimu wa mwaka 2024/2025. Na ikumbuke jezi mpya za klabu ya soka ya Simba zinatarajia kuwa jezi tatu, yani jezi ya kwanza itakuwa ni jezi nyekundu ambayo kama kawaida inafahamika ndio jezi nyumbani ya klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau jezi ya pili ni jezi nyeupe ambayo Simba wanaitumia kama jezi yao ya ugenini, lakini kutakuwa na jezi ya tatu ambayo jezi hii kwa upande mwingine tunashuhudia Simba wanakuwa na kiibuni ambao wanaitumia katika zile mechi ambazo kwa upande mwingine labda imetokea kwenye timu ambayo inaenda kuna labda jezi wamevaa timu iliyovaa jezi ya rangi labda nyeupe na nyekundu, kwa hiyo kunakuwa kuna alternative kit. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka Simba wamethibitisha kwamba mwezi Julai tarehe 22 ama 23 watakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu mpya 2024/2025, na jezi hizo zitatumiwa katika michuano ya kombe la shirikisho sambamba na michuano ya ndani kama ligi kuu ya NBC, kombe la CRDB Sport Federation Cup na michuano mingine yote ile ambayo Simba watakwenda kuicheza msimu huu. Tuambie neno la comment kwa upande wako, jezi mpya za klabu ya soka ya Simba wewe unazisubiria ukiwa maeneo gani? Kwa sababu ni jezi ambazo kila mtu anatamani kuziona zitakuwa zikifanaje. Kwa hiyo comment katika comment, jezi mpya ya Simba unasubiria ukiwa maeneo gani?